Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Moja, ninawashukuru sana ndugu zetu Jeshi la Wananchi wa China kwa upendo wao na huruma yao na mashirikiano yao kati ya sisi na nchi yao.
One, we say thanks thanks for the military China for their sympathy and the love to us.
La pili, ni washukuru wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na wa pande zote.
Thanks, just thanks, thanks to Dar es Salaam people.
Wakati napita pale, au utatafasiri nikimaliza, sawa mzee? Wakati napita pale nimekutana mpaka na wananchi wametoka Kenya, wengine wametoka Uganda. Maana yake ni nini? Kazi ya Mheshimiwa Rais Magufuli inagusa watu hata wa nje ya mipaka ya Tanzania. Uitikio wa watu ni mkubwa na watu kweli wana matatizo, na kila mmoja ukimsikiliza unatamani kumshika mkono yeye na kumhudumia. Unabaki tu kusema kwamba Mungu amsaidie. Nachukua fursa hii kuwashukuru kwa sababu watu si wote wakiambiwa waje wapate matibabu wanaotoka. Mwingine anaona tu kama yeye ni mzima, lakini anapokuwa kwenye tatizo ndo anaelewa ile kauli na anatamani kukumbuka. Kama vile ambavyo tukisikia viongozi wetu wa dini ya Kikristo na Kiislamu wakitutahadharisha juu ya kiyama, na imani kuna siku moja tutawakumbuka. Na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru tu walioamua kujitokeza wenyewe. Sio kwamba waliojitokeza wao ni maskini, hapana. Sio kwamba waliojitokeza wao ndio wamejiona ni wagonjwa sana, hapana. Lakini wamejitokeza kwa kuitikia wito wa serikali ili kuungana na madaktari wetu bingwa wapate huduma. Na awali nishakwisha kusema lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi hata mmoja anayepoteza maisha yake eti kwa gharama za matibabu kuwa kubwa. Hapa wako wenye watoto, wako watu wazima, wako wazee, wanayo matatizo, wanazo changamoto za kiafya. Kwa pamoja tukishirikiana tutafanikiwa sana. Nimeingia humu ndani, nimekuta madaktari wetu waliowahudumia asubuhi tu wamefikisha idadi ya watu 516. Na malengo ilikuwa ni kuhudumia kwa siku watu 600. Unaweza kupata picha ya kwamba wamevuka hata lengo. Kama asubuhi mpaka mchana huo wamefika idadi hiyo, manake wataenda zaidi ya ile idadi waliokuwa nayo. Na kamanda hapa ameniambia ya kwamba leo ni siku ya mwanzo, kwa watajipanga zaidi kuhakikisha kwamba kesho huduma inakwenda kwa kasi kubwa zaidi. Niwajulishe ndugu wananchi, madaktari walioko humu sio hawa watu wanaofanya huduma. Kwa sababu ya kuona tukiweka eneo moja tu ni hatari, kwa sababu kila mtu anakimbilia hapa. Tumechukua madaktari wengine wako Mwananyamala, tumepeleka wengine Temeke, tumepeleka wengine Amana na wengine wako Muhimbili pamoja na Moi. Kwa madaktari wa Kichina wamesambaa pia kwenye hospitali zetu za hapa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba hata walioko kule hospitalini wanapata huduma. Na huduma hii kwa kweli mpaka watakapoondoka hawa ndugu zetu, bado narudia, ni huduma ya bure. Hutakiwi kutoa hela kwenye namba, hutakiwi kutoa hela kwenye kadi, wala hutakiwi kutoa hela kwenye kumwona daktari, wala hutatozwa pesa utakapopewa dawa. Pesa zote zimeingiwa gharama na Rais Magufuli. Mahusiano aliyoyajenga ndio yanatupa sisi upendo mkubwa wa kupata huduma bure. Kwa hiyo niendelee kuwaomba tu muendelee kutoa ushirikiano. Hiki ndicho kitovu chetu cha utoaji wa huduma, na tutahakikisha kwamba kila aliyekanyaga na aliyepewa namba anapata huduma. La mwisho niwaombe, unapokutana na madaktari hawa endelea kuwatia moyo. Usiwape maneno na kauli za kukatisha tamaa. Wape kauli nzuri, wapate huduma, upate huduma inayostahili kupewa. Ukitoa kauli mbaya unawakatisha tamaa pia. Na ikumbukwe kwamba madaktari hawa wameungana na madaktari wetu. Kwa Dr. Grace yupo na timu ya mabingwa wa hapa Dar es Salaam. Lakini pia tuna madaktari kutoka Jeshi la Wananchi ambao pia wako hapa. Na ukijumuisha na madaktari kutoka China, nina uhakika kwamba hakuna kitakachoharibika. Kwa hiyo naendelea kuwaita tu, njooni wananchi mpate huduma hii, ni muhimu sana. Aidha unaumwa au hauumwi, kufanya check up ni jambo jema sana. Na ndani ya meli hii pia wameniambia pamoja na kwamba wana madaktari waliosoma kwenye nchi mbalimbali. Kuna wengine wamesoma Canada, Wamesoma Marekani, wamesoma Uingereza, wamesoma Italy, nchi tofauti. Lakini pia wamekuja na madaktari waliobobea kwenye medicine ya China, dawa ambayo Wachina wanapenda kuitumia pia. Kwa hata kama wakiona jambo hili linashindikana kwa dawa zingine, wanaweza kutumia pia dawa za China nazo zikakupa matibabu mazuri. Kwa hiyo nawashukuru sana na imani waandishi wa habari mtaendelea kuhabarisha wananchi na hatimaye tutakuwa pamoja katika kuhakikisha tunajenga afya zetu. Kwa kweli mimi nasema hivi, anahitaji tiba hahitaji mpaka wa mkoa. Wewe kama unahitaji tiba, mkoa hauwezi kukuzuia, yani hauwezi kuwa ukifika eti Chalinze pale navukaje. Mtu yoyote anayehitaji tiba hazuiliwi kwa mipaka ya nini? Ya mikoa. Ili mradi tu wewe ni Mtanzania, ulimchagua Magufuli kuwa rais wako, rais ndio anakupa huduma hizi. Lakini pia hata wale wenzetu ambao unakuta ni Mkenya lakini anakaa Dar es Salaam, au ni Mganda anakaa hapa, au ni mtu wa Rwanda anakaa hapa, huwezi kusema hapa rudi. Tanzania ni wana upendo mkubwa sana, ndio maana tulipigania ukombozi wa nchi za bara la Afrika. Hatuwezi kushindwa kuwahudumia matibabu, na sisi tumepewa msaada kutoka kwa ndugu zetu wa China. Kwa hiyo sisi tunawazuia kwa sababu gani? Wote wanaruhusiwa kuja. Watu wataendelea kuwa wengi mpaka Yesu aje. Kwa hiyo tarehe 25 tumeshawaomba, nimemwomba kamanda hapa aone kama wanaweza waka extend, lakini sasa meli hizi tumfahamu ziko mbili duniani, meli za namna hii. Moja iko China ambao leo iko Tanzania hapa, ya pili iko Marekani. Mataifa mengine yote makubwa unayoyajua yameshindwa kuwa na meli ya namna hii, ni gharama kubwa sana. Tukipiga mahesabu ya gharama ya siku moja kubaki hapa, achilia mbali gharama ya kulisafirisha dude kama hili, gharama ya siku moja hapa na idadi walioko mle ni mabilioni ya fedha. Kwa hiyo tumeongea nao kamanda kwamba kama wanaweza wakaongeza siku, lakini na wao wanaishi kwa ratiba. Na pia kumbuka, wanaweza kuongeza siku wakajikuta dawa zimeisha. Na mpaka dakika hii idadi ya watu walikuwa wamepanga kuwahudumia kwa siku ni watu 600. Wameenda zaidi. Sasa hapo kuna jambo la dawa na baadhi ya vifaa. Kwa mfano kuna mtu ana kisukari, kuna kipimo chake maalum. Kuna watu wengine wana magonjwa ambayo huwezi kuchanganya kipimo hiki na kipimo kingine. Wanaweza kukubali kuongeza muda, lakini wakajikuta wameishiwa vifaa. Kwa hiyo sisi tunaamini ya kwamba wale ambao Mungu atawezesha wahudumiwe wote watahudumiwa kwa kadri itakavyowezekana.